Kwambie rais, siku moja utapiga PR hiyo, kumbe mtu amebeba bomu hata kulipua. Hey. Wewe uko busy unapiga PR. Huyu jamaa na Ruto alipiga PR pale Kilifi, akapiga PR kule Mandera, akapiga PR hapa Kibera, ati walipiga na kiatu, na wenye wanampiga na viatu ni escort yake, sio mwananchi. Mimi nataka kukwambia rais, wewe huyo kijana angebeba bomu, hakuna mzee wa 80 years atachaguliwa Kenya hii. Huyu aende alishe watoto, alishe bibi yake wawili.
Bana, wacha kuwekwa huko nyuma wewe.
Hata service ya nyumba imemshinda, ati anataka kukuwa senator. Nenda mwambie huyo mzee apotee.
Mada.
Nyanza sio mahali ya wazee. Saa hii sisi tunataka vijana kule Nyanza wachipuke, sio watu wazee.
Kama wewe.
Na mimi nataka kuambia ule kijana aliangukia Rais William Ruto akampiga nyongolo.
Na record sikuone nafasi uende usimulie huko mbele.
Mimi nilikuwa nafikiria amebeba bomu. Ungebeba bomu tungesema sawa. Sasa wanaenda mahali na una kitu. Mimi nataka kuambia rais, we pia wewe, Uhuru Kenyatta hakufanyia hiyo kipindi, na hii ni PR ambayo Rais William Ruto amekuwa akifanya, ati aone sisi Wakenya tuone ati anapenda Wakenya. Wacha nikwambie rais, siku moja utapiga PR hiyo, kumbe mtu amebeba bomu hata kulipua. Hey. Wewe uko busy unapiga PR. Huyu jamaa na Ruto alipiga PR pale Kilifi, akapiga PR kule Mandera, akapiga PR hapa Kibera, ati walipiga na kiatu, na wenye wanampiga na viatu ni escort yake, sio mwananchi. Mimi nataka kukwambia rais, wewe huyo kijana angebeba bomu ungejua kwa umbwa ni nje. Mimi nakwambia ukweli, wacha kushinda unapiga PR. Huyu jamaa na PR mingi, unapiga PR mpaka na maisha yako. Sisi hatukupendi, na hata ungekufa, hata Ruto ungekufa, sisi hatungekuonea huruma, tungesema kufa kabisa. Na kwanza Ruto hiyo jana Ruto angekufa sababu ya hiyo kijana, tungepiga sherehe. Sherehe sasa ndiye ingenoga, my friend. Sisi hatukukutuma upige PR huko. Mliona sisi tukimwambia wanafanya Stage-Managed, anaenda ananyongwa, alafu anataka sisi tumuonee huruma. We nyongwa kabisa, nyongwa. Na wananchi, wacha niwaambie, mimi nawaambia kila siku tujichunge. 2027 tukifanya mchezo tuelect watu ambao hataenda kutusaidia tena, mtalia vile mnalia saa hii. Let's elect leaders wenye mnaona track record yao. Usielect kiongozi ati sababu ako na pamang'ang'a mingi, atarudi hapa aende president, aende apige pang'ang'a ulia hapa. Na mimi ninawaambia Wakenya, kuna Rigathi Gachagua, kuna Edwin Watenya Sifuna, kuna Fred Matiang'i, kuna Kalonzo Musyoka. Mimi ninawaambia a good bet kwa hiyo group, good bet, mtu mzuri kabisa mwenye atapigana na corruption, mwenye atanyonga William Ruto akiweka Biblia chini ni mmoja tu kwa hiyo group, ni Fred Okengo Matiang'i. Namwambia ukweli, na mimi nawaambia hivi sababu ya nini? Wakenya, wacha niwaambie, mtapiga kelele lakini nitawaambia kweli. Angalieni track record ya huyu jamaa. Huyu sio politician. We are not searching a politician. We are searching a person who can rectify the mistake that President Ruto ametuweka ndani. Vote for Fred Matiang'i. Mnanisikia? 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 Fred Matiang'i. Huyo ndio kiongozi ambaye atarekebisha Kenya hii. Mnanisikia? Najua wakisikia Matiang'i wananinyang'anyanga mic.
Haya, order. Asante sana Mr. Speaker. Speaker, mi naitwa Riati Bim, natoka Siaya County. Mr. Speaker, 2027 mimi kama Uriati Bim ndio senator wa Siaya.